Ngoja niangalie kama. Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe. Nakukaribisha tena na tena, tuendelee kumshuhudia Mungu kwa mambo makuu aliyotutendea, mambo makubwa na ya ajabu. Nasema kushuhudia ni lazima, waambiwalo sirini gizani lazima ulihubiri juu ya nyumba. Sisi tumepata neema ya Kristo, kuiona mbingu, neema ya Kristo kututembelea, kukaa ndani yetu, lazima tushuhudie. Hata kama mtu hataki ushuhuda anasema jamani jamani, lazima tushuhudie tu. Ukisema tunatunga au ukasema kwamba tunaiga au ukasema kwamba ni uongo, hiyo ni juu yako. Lakini sisi wajibu lazima tushuhudie, kwa sababu kuna maelfu ya watu ulimwenguni katika shuhuda huu wanapata kuokolewa na kupona. Katika ushuhuda huu Roho Mtakatifu anaingia ndani yao. Yaani mtu anaposikia ushuhuda huu, Roho Mtakatifu kile alichofanya ndani yangu anaingia ndani yake na kufanya ukombozi. Ndio maana lazima tufanye kwa ajili ya kuokoa wengine, si kukaa navyo. Amen. Mtu anaweza akasema we nabii unawasema sana wachungaji. Kwa nini unasema watumishi wa Mungu? Utapata shida, utapata laana. Laana itoke wapi? Wewe ni kusikiza ninachokuambia, sikiza neno la Mungu. Mimi Kristo alikaa ndani yangu, nikabeba ile kitu, yani nikabeba uhalisia wake, nikabeba maumivu yake, ulimwengu mzima jinsi anavyosikia maumivu, watu wanavyofanya dhambi, kwa mtu mmoja, kwa watu watatu, je, dunia nzima? Ni maumivu ambayo hayavumiliki kibinadamu, huwezi ukavumilia. Nilibeba ile kitu, kwa hiyo nikakaa, nikasikia, mwenyewe mnaita unafili, sawa, unafili, ile kitu unaisikia kabisa maumivu unayopata. Ndio maana ninasema sana juu ya watu, kwa sababu hawa ndio wanaoongoza kupotosha watu. Na shetani anakamata viongozi, akamatagi mtu mdogo, anakamata kwanza kiongozi unaongoza watu 20, watu 200, watu 50, akikushika wewe, wale watu wanaamini kutoka kwako, wewe ni mwakilishi wa Mungu. Kwa hiyo ukifanya makosa ukawapeleka ndivyo sivyo, wataenda ndivyo sivyo. Kama mchawi anavyotaka kuangusha gari, lazima amshike dereva, sio abiria anayeongoza lile gari. Ndivyo shetani anavyofanya kazi, na wengi wamekushapotea. Tukisikia ushuhuda wako tunaona kabisa ni wa kweli, kweli Mungu amekutokea, kweli Mungu amefanyaje? Amekuinua. Lakini sasa haumtumikii tena huyo Mungu, umekwisha potea. Amen. Tunasema ile Walawi 4, utubu urudi kwenye mstari. Ikiwa mpaka mafuta wa Bwana ambaye amewatia hati hatiani kwa makosa, yani umesababisha watu waingie kuzimu, waende kuzimu wafanye dhambi kwa makosa yako wewe, utubu. Anasema mwana ndama wa kiume mkamilifu. Utajua kile Yesu alikuja kufanya. Amen. Tuachane na hayo. Nikupe sasa ushuhuda kule ambao nitaka kukuletea. Nani anachelewesha unyakuo? Nizungumzia hapo nyuma Bwana alivyonipeleka miaka ya mbele, sawa. Nikakudokezea tu kidogo kuhusu niliponyakuliwa, si ndio? Katika kunyakuliwa sio katika ushuhuda ule. Ushuhuda ninaokupa sasa hivi ndio nilinyakuliwa. Sawa. Nilinyakuliwa mara tatu. Sawa, amen. Ngoja niangalie hapa kama nitapata ilikuwa ni tarehe ngapi? Ilikuwa Mei 7 usiku 2021. Mei 7 usiku 2021. Ilikuwa hivi. Nilikuwa nimelala chali. Nimelala natazama juu. Haikuwa muda mrefu, ilikuwa kama saa 5 hivi, saa 5. Nikajikuta niko kiroho kwa kiwango cha juu sana. Yaani vile nilivyolala nikaona mpaka mbinguni. Yaani nimetazama hivi juu nikaona mpaka mbinguni. Sawa. Wakati naona mbinguni nilimuona Bwana akiwa amesimama katikati ya malaika. Kushoto, kulia kuna malaika na kushoto kuna malaika wamejipanga namna hii. Alafu wameshika matarumbeta. Wale malaika wako nje ya mbingu, yani nje ya geti.
la mbinguni, wako kwa nje. Lakini yeye amesimama katikati ya mlango. Yaani katikati ya geti amesimama yeye Bwana Yesu amesimama katikati ya mlango. Alafu mguu wa kulia ameshautoa nje, mguu wa kushoto uko ndani. Yaani uko katikati ya geti la mbinguni, mguu wa kulia uko nje ya geti na mguu wa kushoto uko ndani ya geti. Fanya wewe mnavyosimama mlangoni kwako, wewe umefanya namna hiyo, yani umefanya hivi. Geti hii ndio geti. Sasa hii ndio geti. Mmoja huko mmoja huko. Yaani mnaita mguu nje mguu ndani, si ndio? Ndivyo hivyo ilivyokuwa. Tukio lilichukua muda mrefu sana. Ilikuwa hivyo, kila akitaka kunyanyua mguu wa juu, nikaona Bwana anataka kuja kunyakua kanisa. Lakini akawa haji. Kila akitaka kunyanyua mguu wa pili sasa, huu wa nyuma wa ambao uko ndani, aunyanyue kutoa nje ili aje. Ananyanyua, anarudisha. Ananyanyua, anarudisha. Sio, umenielewa? Ananyanyua kama vile anataka kutoka, anarudisha mguu. Ananyanyua kama anataka kutoka, anarudisha mguu. Sawa. Sasa kitendo kile kilichukua muda mrefu. Nikasema, Bwana, mbona unachelewa? Basi uje ufanyeje? Uje uninyakue hata mimi peke yangu. Amen. Nilimwambia hivyo. Uje uninyakue hata mimi peke yangu. Bwana akanijibu, akasema kuna watu wananichelewesha kuja kunyakua kanisa. Wakati anasema hivyo, kushoto, mkono wa kushoto kwangu wakatokea watu hawa wawili. Sawa. Mtu mmoja ameandikwa Roma na mtu mwingine ameandikwa Islamic. Sio, umenielewa? Yaani wakati ananiambia kuna watu wananichelewesha kuja kunyakua kanisa langu, wakatamka maneno yao, watu wawili wakatokea kushoto. Roma, yaani mtu akaibuka kushoto kwangu hapa, kifuani hapa ameandikwa Roma, na wa pili kifuani hapa ameandikwa Islamic. Sema hawa watu ndio wananichelewesha kuja kunyakua kanisa langu. Hivyo niambia vile sasa, ndipo sasa akafanyaje? Akalinyakua sasa. Amen. Nimeonja unyakuo. Akaninyakua mara hizi mara tatu. Anaponinyakua, kwa sababu si niko macho ninamtazama, kwa hiyo ninaponyakuliwa najua kwamba hapa nimenyakuliwa, ninafumba macho sasa, ili nikifungua nijikute niko mbinguni. Kwa hiyo ile raha ninayoipata ile, haielezeki kwa kweli. Kwa hiyo najikuta nikifumba macho kwamba ninasema kwamba nifumbe macho, nikifumbua nijikute niko mbinguni. Ndio mara ya kwanza nikafumba macho, nikafumbua nikajikuta tena niko pale pale kitandani. Akaninyakua tena. Hivyo nyakua tena, nikafumba tena macho. Nilipofumbua nikajikuta tena niko pale kitandani. Sasa mara ya tatu aliponinyakua, nilipofumba macho ndio sikufungua. Kwa hiyo nikajikuta sasa narudi kutoka juu. Narudi kutoka juu kushuka chini. Sasa ninashuka mzima mzima, natazama chini. Ninaona hali ilivyo chini. Ni usiku. Sawa? Ni usiku. Huo ni usiku. Na mimi narudi kutoka juu mzima mzima, natazama chini. Usawa wa mawingu haya meupe. Maana chini napaona. Watu naona, nyumba naziona. Kwa hiyo nilichokuwa nakiona sasa hapo ni kwamba watu usiku, roho za watu zinateseka sana. Yaani usiku kuna mawindo makubwa sana, vita ni kubwa sana. Ndio maana uwe na kiasi cha kukesha, kwa sababu msikioni ibilisi ni kama simba angurumaye akitafuta mtu ammeze. Yaani watu wale wasiokuwa na Mungu. Yaani roho za watu zinakimbizwa na mapepo. Yaani wanakimbizwa kukamata roho za. Yaani sio nikwambieje. Yaani usiku ni wa roho, usiku una vita. Nakwambia vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali katika ulimwengu wa roho. Yaani kuna vita usiku, yani mapepo yanakamata roho za watu usiku kucha, anahangaika, anapigana na watu, anakimbiza roho za watu. Wewe unalala hujui kinachoendelea. Unaamka asubuhi unaumwa malaria, unaamka asubuhi umechoka, kumbe ulikuwa unakimbizana na mapepo yamekupiga kweli kweli, kwa neema ya Mungu tu ukachoropoka, ndio umeamka asubuhi na malaria. Ndio hivyo hivyo. Hakuna kitu kinachotokea rohoni hakina sababu. Nakwambia malaria unayoipata ni kipigo kinachotoka rohoni. Unapigwa na mapepo, unakula mkongoto kweli kweli. Ndio unakutana na malaria. Lakini kimwili lazima ilete matokeo.
Utasema kwa sababu ya uchovu, kwa sababu uliumia, kwa sababu sijui ulijigonga, sijui kwa sababu ulikuwa na kidonda. Ndivyo ilivyo. Amen. Amen. Sasa ule unyakuo, wakati nanyakuliwa mara kwanza, mara ya pili, mara tatu, nilijisikiaje? Nilijisikia kitu ambacho sikuwahi kukisikia, ambacho hakina mfano wowote kwenye dunia hii, kwamba kuna kitu fulani labda nishakifanya au kisha nikutolee mfano. Hakuna. Hakuna. Yaani hakuna mfano wake. Amen. Yaani hata ile furaha, ile furaha ambayo Mungu alipoingia, yani Yesu alipoingia ndani yangu, akanifanya nikawa na ile amani, nikawa na furaha, nikawa na upendo wa watu wote kwa Mungu jinsi ulivyo, nikawa na maumivu, yani ile furaha, yani ile ni furaha, yani ile ni furaha ambayo hakuna, sijai kuiona, si ndio? Ndio maana nikasema kwamba watu wote wangekuwa na Kristo ndani yao, kusingekuwa na vita wala kusingekuwa na upanga, kwa sababu huwazi kitu chochote. Na nakwambia mbinguni ndio tutakavyokuwa, zaidi ya kumwaza Bwana wako tu. Huwazi kula, huwazi kutafuta, huwazi kuumia, huwazi kwamba utaishije. Kama walivyosema ndege hawalimi, hawapandi, lakini wanaishi. Yaani huwazi, lakini unaishi. Umeona upendo wake. Lakini kule kunyakuliwa ni tofauti na huu upendo ambao niliuona mimi kwa watu wote. Kunyakuliwa tena ni kitu kingine tena, yani ni kitu kingine cha tofauti, cha pekee. Kwenye upendo huku, upendo wa yeye kwa upendo wa Bwana kwa watu wote, nilikuonyesha, nilikutolea vile nikwambia huu ndio upendo wa Mungu, Mungu anavyowapenda watu. Nikakutolea mfano wake huo, nikutolea wewe mama, baba, unavyopenda watoto wako, unavyompenda ule mtoto wako mchanga ule. Kuna mtoto mkubwa ambaye ni mkubwa, hasa kamezaliwa kachanga leo, sawa. Upendo ule mkubwa unapoa, upendo wote unahamia kwa nani? Kwa kachanga, si ndio? Ndivyo ilivyo, sawa. Ule upendo kwa baba, kwa mama, sawa. Unapenda mpaka unasema nakuona kwenye glasi. Kuna watu waisha kupenda namna hiyo. Unamwona mtu kwenye kioo, unamwona mtu kwenye glasi. Japo wengine wanadanganyaga, lakini wengine wanakwambia kweli bwana nakuona kwenye glasi. Yaani kachanganyikiwa, humwambii kitu. Hata akimfumania leo mwanamke hapa, akamfumania hapa, asema hapana, sio yeye. Upendo. Na kwa sababu ya upendo, kwa sababu upendo hauhesabu mabaya. Hata akimfumania anasema hapana, sio yeye. Kwa nini? Ule upendo ulio ndani yake. Sawa. Ndio mfano nimekupa. Maumivu yake nilikupa mfano. Wewe unajali kila kitu kwa mwanaume, kwa mwanamke, alafu anakimbia kwa mtu mwingine. Sasa yule mtu mwingine ndio shetani. Sawa. Kwa hiyo Yesu anavyokujali wewe ni kama wewe unavyomjali mwanao au mume wako au mtoto wako, kwa kila kitu unampa, alafu baadaye anakimbia anaenda kwa jitu lingine ambalo linamdanganya kwamba wewe ni mwongo, si ndio? Sasa yale maumivu yake unayoyapata, hizo umemjengea, umemnunulia gari, sawa, alafu anakuambia wewe hamna kitu bwana, aenda kwa nini? Kwa litapeli. Ndivyo maumivu ya Bwana anavyoyapata juu ya wanadamu ambao wanahangaika na kwa waganga, wanahangaika kufanya dhambi, wanajipodoa. Hawajui kwamba neema na rehema Mungu amewapa kwa damu yake, amejitoa kabisa kwa damu yake, akafia msalabani, akajitoa, amewapa, lakini hawajali. Anawapa baraka, anawabariki, anawapa uzima, amani, lakini bado watu hawajali, hawamjui Mungu wala hawamuoni huyo Mungu. Lakini nakuja tu lijitu, ndio hiyo shetani inakudanganya, umekwenda kwa mganga kienyeji, umeenda kuchukua majini, eti majini ndio anakupa pesa, anakusaidia. Maumivu anayopata ndio haya nikutolea mfano. Lakini hili la kunyakuliwa, sijui nikupe mfano gani? Hakuna mfano wake. Hakuna mfano wake. Yaani hakuna, hakuna, hakuna. Hakuna. Amen. Tuishie hapo. Mungu akubariki sana. Uwe na siku njema. Kama nilivyokuambia, Lazima tushuhudie ili kuokoa wengine. Amen. Nasema kila siku shuhuda ni nyingi sana, ni nyingi mno, ila muda na wakati, hata wakati mwingine unaona kwamba nitatoa siku nyingine au nitatoa mwakani, hii story ile nitatoa mwakani. Amen. Ndio tunavyoenda hivyo namna hiyo. Si vyote ambavyo napewa nakuletea siku hiyo hiyo, vingine nitavihifadhi kwa ajili ya baadaye. Amen. Wakati na saa. Amen. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema katika jina la Yesu.